Naitwa Joseph ama daktari, na jina ingine najulikana kama chairman. Na kwanza nataka kuchukua fursa hii kushukuru sana vijana kwa sababu kutoka hii process ianze, vijana ndio wamekuwa wakipiga hii shughuli. Kwa hivyo nawashukuru sana kujitokezanga kila siku na kukuja hapa na kufanya hii shughuli. Na wakifanya hii shughuli hawajakuwa wakilipwa, ni ile kujitolea. So ninawashukuru sana. Ya pili, kwanza tunataka kusema kwa serikali bado tunafeel wamefail kidogo, kwa sababu ukiangalia vitu tunatumia hapa ni vitu manual tu, vitu kama kamba. Na nitoe kwa mfano, ingekuwa ni mwanajeshi ama askari ama nani ni wa serikali ndiye ameanguka hapa, wangekuwa hapa hata wananchi tungekuwa kilomita 7 umbali, hatungeruhusiwa kukaribia, lakini hawajali maisha ya wananchi. Unaona, nimesema kama ni mwanajeshi wangekuwa wamejazana hapa na machopa na nini kutafuta huyo mwenzao, lakini sisi kama wananchi bado tunaona tumewachwa nyuma. Kwa hivyo tunasema tuna appeal kwa president wetu William Ruto, tunaomba tu walisema ni mili 42 iko hapa ndani, so far tuko namba 19, so tunajiuliza hizo zingine 23 bado ziko hapa. So tunaomba serikali ingilie kati, ilete mashini zinahitajika. Ukiangalia leo process ilikuwa iendelee, but tuko hapa tu tunajaribu kusolve vitu issue zingine. Jua vijana hata wakikuja hapa kutoka asubuhi, kuna story na kuna maji ya kukunywa, mambo na food. Huyo mtu anaingia hapa saa 3, hapa atatoka saa 10 hajakula. Kama ni maji, unakuta tunaomba maji, jirani alete maji na mtungi. Unaona ile picha mzuri. So tunaappeal kwa serikali wajikakamue. So pia hata county government pia Sakaja gavana yeye ndiye baba wa county, na pia tujaona any support kutoka kwake, na hata ile unajua kuna ile hata appearance tu, hata kama sio yeye, tunasikia ofisi ya governor imekuja imeuliza shida yenye tuko nayo, au vijana wanaweza saidika aje, then tuna solve hiyo issue. Yani hii issue yote imewachiwa vijana na Mukuru Community Justice Center. Hao ndio wamekuwa wakipiga hii shughuli. Bila hao, imagine shughuli ingekuwa ikiendelea. Hata huyo mama kunasemekana ndiye aliota, angekuja aote na aote alete ndoto hapa na hiyo story ishie hapo. Lakini vijana Mukuru Justice Center wakajitolea, wakimekuwa wakipiga hii shughuli. So Mr. President, tunakuomba tu venye tu unafanyia wengine, pia hata vijana ni wa Kenya bado, simama nao. Na hata sisi tunasikiaga kuna watu wanafanya kazi mzuri huko pia unawaita pia. Hata mimi nitaappeal kama mkiongozi wao, tunataka hata si president kukumeet, hata si tuko na mambo zetu, kuna challenges tumepitia pale na tuwezi taka ifanyikie watu wengine, na pia kuna kwa vijana wengine ni jobless, unaona, unaweza waweka kwa institution, wengine wamesoma, ingawa wengine bado labda hawajasoma, lakini kazi ziko, anaweza fanya nini, unaweza organizia. So hata si tuna appeal kwa president, hata si tunataka kukuona, tuketi tuongee. Pia governor vile vile tunaomba tu yeyote anaweza fikia governor amwambie vijana wenye walikuwa wanafanya ile shughuli tunataka kumuona as soon as possible, ndio hii shughuli iendelee. Sisi tuko willing, hatuna nini yoyote.
Kwa hivyo kumaanisha kufikia sasa hakuna usaidizi wowote ambao umeweza kupokea?
Mimi naweza sema hakuna, juu ukiweza angalia tu DCI wanakuja tu hao watu wa homicide. At least hapo tunaweza appreciate government for the first time, hao watu wa DCI wanakuja, because hapo mbeleni tulikuwa tunatoa bila hao, ni siku moja tu walikuja, lakini sasa at least wana hapo wameimprove. Lakini ukiangalia equipment tunatumia bado tuko analog. Unaona, ukiweza angalia takataka iko pale inahitaji machine inatoa inaweka kando, juu ile takataka zinachambuliwa zinaangaliwa vizuri. Bado hapo serikali iko nyuma kiasi.
Na vitu kama mask, tuseme maji na hizo kamba na mavazi ya kuvaa, gloves.
Ukiweza angalia kama hii mavazi wameanza kuvaa jana, hiyo ni Red Cross wamepeana. Kuna hii ingine walikuwa wamevaa jana apron za black hivi. Ni courtesy ya Mukuru Justice Center ndio waliorganize hizo vitu zote. Hata hizi mask mtaona watu wakivaa huku, gloves wanavaa zote zimetoka Mukuru Justice Center, hao ndio wana provide hizo vitu. Na tukisema Mukuru Justice Center, si ati ile ni ya kupigania haki ati wanafadhiliwa na mtu, ni vijana tu tumejiunga pale tu, unaona, ni ile tu watu wa kijiji tunaungana pamoja, tunasema hawa watu wanahitaji mask wa 10, wa mbao, wa shilingi 2, tunachanga, tunanunua hizi vitu.
Na kufikia sasa serikali imewapatia usaidizi gani?
Kwa serikali bado, ukiona leo vijana wametulia hivi, hakuna ni kuonyeshana bado serikali wako nyuma. Juu kama wangekuwa wameonyeshana, wametoa support yoyote, hii shughuli ingekuwa inaendelea saa hii, lakini so far watu wamesimama juu kuna zile challenges tunataka zitatuliwe na serikali, msaada tunahitaji pia hao vijana wapatiwe. So ndio maana na appeal kwa president, pia sisi after hii shughuli vijana tunataka kukuona wenye wamefanya hii shughuli wa meet tu venye unafanyia wengine, pia sisi ni Wakenya, pia sisi tulikuchagua na pia sisi tunakutambua kama president wetu. So tuna appeal kwako, tunataka hata sisi kukuona vile vile. Nimesema hata kwa governor pia tuna appeal, tunataka kuona governor, hata kama hatakuja ground, anaweza msema tuende kwa ofisi yake tuongee na yeye. So tuna appeal kwa government wajitolee, tumalize hii shughuli na watu waendelee na shughuli zao.
Mimi naitwa Linet. Linet, by the way, vijana wamejaribu tu sana, but serikali yetu ndio haitusupport. Juu wenyewe kuchanga mask ni raia, vitu za kuingia huko ndani ndo watoe mwili ni raia. Serikali hawatusupport, hata hao mwili zikitolewa wanataka tu, wanafukuza watu wenye wanatoa, hawataki hao wengine waone, na ni sisi ndo tunajaribu ndo hizo mwili zifanye nini, zitoke. Mi tu kitu naweza sema president wetu ajaribu asupport hao vijana juu kazi inaweza patikana na wanaweza fanya.
Ni gei nguvu hata ya kufunga mwili ama ya kutoa hiyo mwili. Sasa uchakula utafunga aje? Hapo kuna serikali venye haifanyi kitu.
Yes. Kwa majina anajulikana kama Pasta wa Vijana Steven Nyongesa. Tuko hapa kwa shimo kwa sababu ya meli za wenzetu ambao wametupwa huko ndani, kuokoa na kuwatoa pale ndani. Saa leo kazi haijafanyika kwa sababu tumeangushwa na mashirika ambayo ilikuwa imetuahidi itatusupport, watatoa sabuni, watatoa chakula kwa watu wenye wako kazi, kwa vijana wa kushika kamba pamoja na sisi wenye tunashuka chini ndani. Kwa hiyo walituambia jana tuliporudi kufanya hii shughuli, wakatuambia jana watatusupport, lakini ikakuwa ni ahadi ya uongo, hakuna support imetokea. Kwa hivyo watu wamejitenga, vijana wamejitenga, wameenda shughuli zao. Hakuna watu wa kuvuta kamba hapa, hakuna watu wa kufanya shughuli. Hata sisi wenyewe tuweze shuka huko chini, hatuna watu wa kutushikia kamba. So sisi tunataka sisi kama Wakenya, sisi kwa sisi tusapotiane. Bible tumetoa, unaiona hapa Mukuru Justice Center. Kama unaweza tusupport, tusapotiane sasa sisi kwa sisi, tuachane na gava, tuachane na serikali juu serikali wametenga hii shughuli. Hii shughuli wanaichukulia tu rahisi rahisi tu hivyo, hawaoni kama kuna mili za watu zinaozea huku ndani. So mi naambia Wakenya kwa jumla, Wakenya sisi kwa sisi, wewe kama unaweza support pale huko sasa usupport shughuli iendelee, vijana waendelee kupiga shughuli. Mtu akitoka hapa anajua mi naweza pata maziwa, anajua nikitoka hapa sitalala njaa. Mtu anatoka hapa ameshika kamba siku mzima, unatoka hapo umeshinda hapo ndani hata maji peke yake. Kama jana tumeshinda hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, hata maji ya kunywa tu ni noma. Hatuko hapa na ma-DCI hawezi nunua hata maji. So serikali imeshindwa na hii shughuli. Tumeamua sisi raia, sisi kwa sisi, mimi na wewe mwenye unatazama, ikuwe live, ikuwe ni hapa tuko, tusapotiane. Paybill ndio tumetoa, tuma do yako yenye uko nayo hapo upate kijana akikuja shughuli hapa asitoke bila maji, asitoke bila maziwa. Na tunataka tushikane sisi kwa sisi, tutoe mili ziko kwa hii shimo bado. Tutachukua karibu muda wa karibu siku 4 ama wiki tumalize hii shughuli. Kwa hivyo support penye huko, tuma support yako ili tuweze kuokoa mili za wenzetu ziko huko ndani. Hatuwajui, lakini tunajua ni binadamu wenzetu, na pengine wengine tunawajua ni ile tuwezi jua ni kina nani, lakini tunajua mili bado hazijaisha huko ndani. Government, president amejitenga na hii shughuli, MCA, MP, hata Sakaja mwenyewe hajaonekana hapa. Kwa hivyo nimekuambia hakuna support ya serikali yoyote. Serikali imeachana na hii shughuli. Sasa hii shughuli tunafanya sisi kwa sisi. Kama unanisikia pale huko, paybill tumetoa. Wewe tuma kitu tutatuma hapo na itatufikia na shughuli itaendelea. Barikiwe sana. Yeah.
So mimi ni Ture kutoka Mukuru Community Justice Center. Ukiangalia leo kazi haijafanyika. Cause pia jana tumeshinda na vijana hapa na vijana leo tumepatana nao hapa wanasema wako njaa. So kitu tunasema ni kwa hii kazi Ni kujitolea, lakini pia vijana pia by the end of the day kuna kitu wanahitaji pia, si ndio? So kitu tunasema tuna call wa Kenya, sisi tumejitolea, tutafanya kazi pamoja support hii process, na tunaomba wa Kenya wa support through hii paybill, ndio tuendelee na hii process. Kesho vijana wakuje hapa, mtu hata akitoka hapa na maziwa kidogo, akienda kwa nyumba kuna kitu kidogo amepata. Juu hata tumekuwa na ma DCI hapa wameshatoka wameenda. So wacha mkichanga, tutaongea na hao watu wa forensic ndio pia tuweze ku make sure investigation imefanyika vizuri. Kuna some parts zenye bado hatujaingia hapa na ina need like 3 to 4 days ama 5 days ndio tuweze kumaliza hii kazi, tumalize hii mambo ya Kware na tujue kila kitu na ukweli ile vitu iko hapa. Asanteni sana.